Sasa pati ya mwisho nataka nikuonyeshe namna gani tunafanya. Hapa tayari hii nitaendelea, nitaimalizia, nimesema nataka tu nikuonyeshe wewe ili kwamba usichoke sana kwenye kuangalia hizo video zikakuchosha. Sasa hii hapa, kumbuka tumeshaweka chumvi tayari. Tumeweka kachumvi. Ukiwa na chumvi ya mawe ni nzuri zaidi. Nataka nachukua mfuko wako hivi. Kwa mfuko ili kufanya fermentation iweze kuferment. Achia humu hivi. Unaona huu mfuko unaufunga. Kisha ufunga, nachukua kitu kama hiki hivi, kijiti. Unatoboa toboa humu hivi. Walau kaewa fulani hivi, kae kanapita. Alafu naenda kuhifadhi. Hiki watakuja kula kesho. Wanaenda kula kesho. Yaani umetengeneza leo, hawali leo, unaenda kuwapa kesho. Utakiona kimesha ferment. Kwa hata wanapokwenda kula wenyewe wanasikia ladha fulani hivi. Yaani wenyewe wanasikia kitu makini sana, tunaelewana. Kwa hiyo nenda kajaribu kufanya, alafu ukipata matokeo utakuja kuniambia. Sasa kuanzia leo usitupe hii. Ndizi yako ikishatoa imeshatungua ndizi zote. Unaona imemaliza kutungua, nenda kakate hiyo, kwa sababu hata ukikata hii ile ndizi, wazee wetu wanaamini ndizi ile ukikata ile ndizi ile inakomaa mapema. Unaelewa? Kuliko ukaliacha ili mpaka likaukie hapo. Kwa hiyo unatoa hili, unaenda kufanyia kazi yako, alafu ndizi inaendelea kukua. Kwa hiyo ukiangalia mimi ndizi zangu nyingi nimekata. Unaona ndizi ile pale, onyesha ile ndizi. Unaona ndizi ile pale, site kule ndizi. Unaona ile ndizi nimetoa pale. Nyingine zipo kule chini, zote nimetoa. Na mimi nina migomba.